Habari gani? Ni mida ya jioni saa hizi saa 12 kamili. Saa 12 kamili jioni. Naelekea zangu kwenye kuna restaurant moja ya Kiafrika, naenda kununua samaki. Nanunua samaki, alafu naenda naye nyumbani, nasonga ugali. Kwani kama naenda kununua mchuzi wa samaki na samaki wake. Kwa sababu sitaki kufika nyumbani kwanza kupika pika michuzi, hapana, sitaki hayo mambo. Nataka nifika nyumbani tu nasonga ugali leo, nimemisi ugali basi nakula ugali. That's it. Ndo naelekea huko. Ni kama mwendo wa dakika 5 tu hivi. Huu mtaa ni mtaa wa 23 Avenue ya 5 ambao between Broadway pale juu unaweza kuona, na mtaa wa 23 na Avenue ya 5. Naweza kuvunja sheria kama kawaida yangu. Shua. Nimepenya msee, kama pita huko, wewe pita huko. Okay. Angalieni mitaa vizuri jamani. Kuna baridi, tuache masiara. Kuna baridi leo. Baridi inapiga, inapiga, inapiga mno. Wewe angalia kwenda. Hapa napita opposite, yani navunja sheria. Kwa hiyo ni hatari kabisa, unaweza kugongana na mtu na basikeli. Lakini sema ndio hivyo tena. Utafanyaje? Inabidi tulele mashortcut haya nikatize. Hizi ni basikeli za city bike. Mtu yoyote unaweza ukachukua tu ukaendesha kama unataka. Unalipia tu hapo na kadi yako. Unalipia tu, you good. Unaenda. Mtaa wa 25. Naingia zangu mtaa naenda mimi mtaa wa 26. Ambao kuna restaurant ya Kiafrika wanauza misosi kama yote yani ya Kiafrika. Hiyo restaurant ni ya wa West. Lakini kidogo tunafanana fanana vyakula kama vile Tanzania. Sema sasa hiyo bei, wanauza bei huku vyakula vya Kiafrika bwana, bei, bei, bei. Hiyo bei yake yani hata hivi vya Kimarekani venyewe vinasubiri yani. Kwa sababu wao wanachokifanya wanatoa kabisa vyakula, ni kweli wanavitoa kule nyumbani Afrika wanakuja kuviuza huko. Na ndio maana vyakula vinakuwa bei sana. Lakini sio kesi, mara moja moja sio mbaya. Tunatoa tu hizo dola 20, 25 tunakula bwana. Wewe wewe wewe. Kwani wapi? Okay, mtaa naenda hapa. Mtaa wa 26 hapa tayari nishafika. Nakula zangu kushoto hapa. Ndo naenda chini kidogo tu hapo ndio nimefika kwenye hiyo restaurant ya Kiafrika. Hapa navunja sheria tena, napita opposite. Lakini haruhusiwi kupita hivi. Unaweza ukapewa tiketi au ukapigwa fine. Haruhusiwi kabisa kupita kwa sababu hii barabara ni ina magari yanakuja huku tu basi, au basikeli itakuwa zije huku tu. Na barabara basikeli ni ile kule, lakini mimi napita huku. Gari la takataka leo halijapita kusafisha nini? Huko anapati mtaa. Mbona mchafu hivi? Ushaona bana? Kwa nimefika. Restaurant ya Kiafrika iko hapa. Hapa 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 hapa. Hapo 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 hapo. Yes sir. Hii hapa inaitwa BSB Restaurant. African Halal Food. Okay. Kwa naingia zangu mle chapo. Ngoja ni lock bike yangu hapa. Na lock bike one time fast fast. Naingiza simu mfukoni dakika moja. Dakika moja, dakika moja jamani, natoa simu nimetia mfukoni kwa sababu sina sehemu ya kuiweka. Kwa dakika moja tu, dakika moja jamani. Dakika moja, dakika moja. Alright. Alright, nimetoa simu tayari tena. Sasa naingia zangu, nataka muone misosi vizuri ya Kiafrika hii. Ni humo hapo. Cheka walipojaa Afrika humu ndani. Kama wote. Oh, sorry. Humu bwana, at least kuna joto joto. Humu nishakujaga kula sana enzi hizo. Mimi sema napaogopaga humu kuja bwana vyakula hela nyingi. Kuna misosi hiyo kama yote. Humu bwana vyakula bei. Na mimi mzee wa kusevu hela, samaki nataka mimi. Na mimi mzee wa kusevu hela.
Kwa hiyo ndio maana mimi vyakula hii ya ukweli inanishindaga. Msamaki ule pale mmoja unauzwa dola 12 kila mmoja, samaki hilo hapo kubwa. Mmoja dola 12. Unaona? Sauce kama yote, salad kama yote. Sasa nafikiria ile pilau sijui, no hapana sitaki. Nataka nikapike ugali tu nyumbani. Kwa hapa ninachofanya, mimi ninunue mboga tu hapa. Sasa naangalia nilivyofikiria hapa. Ngoja nichukue mboga hii hapa. Ngoja nichukue kidude hichi sasa. Ngoja nikaombe pale. Okay, ngoja nikate video jamani, nataka niweke msosi bwana. Ngoja niombe kibakuli cha kutilia ile mboga. Oh, excuse me. Can I get one of this? Where? Oh, right here. Okay, nilikuwa nataka kidude hichi hapa. Hichi, nikiona hiki. Sababu nataka nichukue mboga fulani hivi, mahindigi hiyo hapa. Hii mboga ina asili kama vile bamia, nyama na vitu zingine wameweka huko. Kwa ninachokifanya nachukua kikopo hichi. Sasa kikopo kama hichi tukiachana nachukua na samaki mmoja, nitamla samaki siku nyingine. Kikopo kama hichi kimoja kinauzwa dola, nafikiri kwa naweza kanichaji dola 7. Unaweza kanichaji kwenye dola 7. Kwa hiyo mchuzi mimi naula siku mbili, unaula leo usiku afu na kesho mchana. Na kesho mchana naweza nikala na ugali tena. Huu unavyoona hichi. Kwa ngoja nikaangalie sasa bei kitasoma shilingi ngapi pale, tuone, afu anapima kwa kilo. Ai. Anapima kwa kilo. Oh, so oh, you can take one out. No problem. How much? Okay, $7. Imekuja $7, ni kama nani hiyo? 19 fulani hivi. Nangu ipo kwenye begi. Kwa hiyo imekuja shilingi ngapi? Dola 7. Imekuja dola 7 jamani. Hapa nachokifanya nalipia ile dola 7. Nitakuwa niko vizuri sasa. Oh, it doesn't close? No, you can take one out.
Faut enlever, faut enlever, faut enlever, faut enlever.
Huh?
You take, you take.
You can't? Jamani. Mama naye kwa miayusho. Kwa miayusho kweli mama. Alafu pia anakuwa na tamaa za kuchaji hela nyingi. Mimi akiwaga hapa simpendi. Anakuwa na tamaa sana za kuchaji hela nyingi. Ushaona? Ngoja kwa nikate video hapa nimalize.